Karibu Blcent Media na hii ni Heka Heka za Dunia. Hapa ndio tunavua pazia la matukio ya kusisimua kutoka pembe zote za dunia. Kama unatafuta matukio ya kukufanya utafakari, ucheke au kushangaa, basi upo mahali sahihi. Heka Heka za Dunia tunakuletea tukio, sababu na maana zake. Usikubali kukosa kwa sababu Heka Heka za Dunia inakuletea yaliyofichika na yasiyoeleweka.
Siku ya leo tunakuletea heka heka moja hivi kutoka hapa hapa Tanzania. Heka heka hiyo inamhusu msanii wa kizazi kipya Zuchu kutoka WCB Wasafi, lakini pia watangazaji wa Mashamsham kutoka Wasafi FM pamoja na TV, vile vile bosi wao aitwaye Diamond Platnumz ambaye ni bosi wa Wasafi Rebo ambaye yupo Zuchu, lakini pia ni bosi wa Wasafi Media ambao ndo wanaendesha kipindi cha Mashamsham. Zuchu ameamua kuelekeza hisia zake zaidi kwa kutumia mitandao ya kijamii na ametumia mtandao wa Instagram kuelezea hisia zake hizo kwa kumwandikia barua ndefu kiongozi wake Diamond Platnumz. Zuchu ameingia kwenye mtandao wake wa kijamii, amemtagi Diamond Platnumz, lakini pia akaanza kwa maneno kwako kiongozi. Kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema namshukuru Mungu na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji uliofanywa na kampuni yenu, sikatai, ila jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea. Lakini nauliza, je, ni haki iko kutumika kama silaha kwangu? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kuto kuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inaumiza sana, inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitoweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo hakimu wa mwisho. Asante na shukuru kwa kuendelea kunibully na kuniharas. Nimeshaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kutengenezewa content za kusudi la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuniharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia. Sijawahi kuona media yoyote ikiniharasi kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshitakia Mwenyezi Mungu utukufu zaidi yangu, ninayemwamini zaidi yangu. Afu akamalizia Mwenyezi Mungu. Asante sana na shukuru. Barua hiyo iliishia hapo, lakini baada ya hiyo kutokea, baada ya muda kidogo kutokea, tukakuta pia Juma Lokole ameamua kuandika naye barua ya wazi ya kuacha kazi ili kupunguza hayo yote yanayoendelea mitandaoni. Juma Lokole akaamua kuposti katika mtandao wake wa kijamii pia wa Instagram kwa kuaga mashabiki wake, akawaambia, wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kitakuwa kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Kesho nitakuja kuwaaga vipenzi vyangu. Insha Allah, kesho tukutane saa 5 mpaka 8 mchana. Naona hapo uamuzi mgumu ambao wameamua kufanya Juma Lokole baada ya hayo yote Kuendelea. Lakini pia haijaishia hapo, Zuchu hakuishia kuandika barua peke yake, alimunfollow Diamond Platnumz. Kama ilivyo ada, Heka Heka za Dunia tunakuletea tukio, sababu na maana zake. Basi nitakuwekea hapo chini audio ambayo itakuelekeza zaidi ni kwa nini haya yote yametokea ya Zuchu kumwandikia bosi wake Diamond Platnumz barua ndefu, lakini vile vile Juma Lokole kuambia mashabiki zake kwamba Ijumaa itakuwa ni siku yake ya mwisho kuenda kwenye kipindi, kwa maana hiyo anaacha kazi. Lakini vile vile ya Zuchu kumunfollow bosi wake Diamond Platnumz au mpenzi wake Diamond Platnumz. Utaniambia hapo chini baada ya kusikiliza, je, unajua kosa lipo kwa nani hapo? Utatuambia, utacomment hapo, lakini pia usisahau kulike, share na kucomment. Asante.
Ricardo, wewe ni kaka
Au Inzaghi.
kaka mkuu wa familia.
Nashukuru.
Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Idi
Platnumz.
Idi Santos.
Santos, sio? Wewe ni kaka yao na
Ndio.
Lakini pia Juma, usisahau tunamzungumzia CEO wa Wasafi Media Channel.
ya sio Wasafi.
Mm.
Miongoni mwa vitu ambavyo
Kwa wasilolijua labda.
Sivipende.
umebarikiwa ni hekima. Watu wengi wanakupenda kwa hekima na busara zako, pamoja na kuwepo kudumu kwenye ndoa, yaani wewe uabudu zinaa.
Mm.
Umenielewa vizuri?
Sahihi Juma uko sahihi sana.
Interview nyingi ambazo tuwaga tunazisikia na kuona, hata hapa juzi Zuchu alipita katika Mashamsham,
Nashukuru.
Mm.
miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivipigania labda kuomba shufaa, kuomba anahitaji Diamond amuoe, kwa
Ndio.
Amstiri.
sababu ameshakaa sana kwenye maisha ya uchumba na vitu kama hivyo.
Ni muda mrefu.
Anataka stara.
Watu wengine huwa wanamtafsiri kwamba ni king'ang'anizi, anang'ang'ania ndoa, mwanaume hayupo tayari kwenye ndoa.
Ndio.
Ulishawahi kukaa na kumsihi kwa kile ambacho Zuchu anakihitaji kuwa mke kwake,
Kwanza
au unaona wakati wake wa kufunga ndoa bado hujafika mdogo wako?
kuna umri akifika mtoto wa kiume, kuna umri wake afikia akiwa katika mikono ya wazazi ndio anaweza akapangiwa nini afanye. Lakini akishakuwa mkubwa sasa ni ngumu sana kumpangia mtu alichonacho katika moyo wake.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye mara nyingi ninapoingia katika mahusiano ya mtu huwa naheshimu, kwa sababu mimi sina mahusiano na naga na mipaka yangu, huwa naheshimu.
Ndio.
Labda nitatumika sio sehemu ambayo niko na mtu labda wamezozana, na mwangalia huyu mtu yupo kundi gani, kundi la kumhitaji mwenzie, basi mimi nitatumika tu. Kuna msemo mmoja anasema Waswahili, linalopumua ni tumbo, Makalio hutumika kama speaker.
Ndio. Kama speaker eh.
Nzuri. Kwa mimi nitakwenda kutokana na kile ambacho mtu anachokihitaji.
Mm.
Unajua kwanza tuiangalie ndoa, Juma. Ndoa ni nini? Ndoa si jambo la kujaribu, Juma.
Mm.
Alafu ndoa si kitu kama watu wanavyokichukulia.
Juu juu.
Ndoa ni njia ya mja kuwa karibu zaidi na Mungu wake. Unajua mpaka unapoamua kwamba naoa, sio uridhishe watu.
Wewe ufurahishe watu.
Mm.
Nifahamu vizuri, yani hapa simsemi mtu, hapa naelimisha watu wafahamu hii maana ya ndoa.
Ndio. Na ndio darasa tunaitaka, na ndio maana tukakuita.
Mm.
Yani mtu bana anapoamua kuoa, maana yake anaamua sasa kuachana na tabia zake zote na mambo yake yote mpaka kuwa mume.
Anakuwa baba, anakuwa mume.
Na mwanamke naye aachane na mambo yake yote awe mke. Hiyo ndio maana ya ndoa.
Ndio.
Lakini hiyo ndio maana ya halisi ya ndoa.
Bani.
Lakini sasa ndoa nyingi za siku hizi zimekuwa kwamba tunaoana kwa kuwa kwamba yani huyu yani nioe labda fulani si kakataka kakasema hivi, sasa mimi naoa, nimuonesha mimi sasa naoa.
Naweza kuoa.
Nioe kwa kuwa labda msanii fulani kaoa, na mimi nifanyaje?
Nioe.
Ndio.
Ndoa iko namna hiyo. Sasa unapoona mpaka mtu mfano anakuwa na kigugumizi mwenyewe, si ndio? Yaani
Ndio.
Mm.
mfano ana kigugumizi kwamba afanye kheri fulani, huwezi jua yeye mwenyewe katika mamlaka yake ya kichwa nini anawaza, nini anapanga.
Anawaza nini?
Mm.
Labda anataka ndoa yake aje aoe akiwa mtu wa namna gani.
Okay.
Mm. Mm. Mm.
Ushafahamu mzuri?
Mm.
Ushafahamu mzuri? Labda aje kuoa kuwa akiwa mtu wa namna gani. Labda akashaona mwenyewe labda future yake ya kuoa ni kufika hatua gani, kiasi gani. Lakini huyo mtu mwingine anayeambiwa aoe, haishai kutamaniki sana kuoa.
Hata huyu mwenyewe ambaye ubibia alishai kumtamani pia mwenyewe pia kuoa.
Mm. Mm.
Kuna nyakati inakujia matamanio, kuna nyakati inaondoka matamanio, kwa sababu unaangalia namna nini, labda yani wakati gani na muda gani labda ni sahihi kwako kufanya hicho jambo la kheri.
Mm. Inaondoka matumaini. Mm.
Na kingine labda watu wasichokifahamu, jambo lote lile ambalo wewe ushalifikia maamuzi nalo, kwamba mimi Juma ushaamua kwamba sasa nataka kuoa, si ndio?
Mm. Kuoa.
Hata kama una girlfriend wako lazima naye afikie maamuzi.
Mm. Mm.
Okay.
Ushaona nzuri kwamba sasa na yeye kwamba sasa na mimi nipo tayari kuolewa.
Mhm. Ulishawahi kukaa na Zuchu kuzungumza naye juu ya swala ambalo yeye analitamani kwake kuwa mke wa halali wa mdogo wako Diamond?
Mimi niliongea naye nikampa tu aya moja iliyosema wama tashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin.
Mm.
Mwenyezi Mungu anasema yeye mwanadamu afanye jambo isipokuwa mpaka atake Mola wenu
Mm.
Mola tu
mlezi.
Shatu yaoge.
yaoge. Hayo ndo maneno ya Ricardo.
Maneno ya Ricardo Momo hayo.
Ehe, na yeye akanukuu kabisa mpaka aya ya Qur'an kwamba alifanyiki jambo mpaka Mwenyezi
Mpaka na ndo
Mpaka idhini ya Mungu.
Mungu apende.
amue. Ehe, kwa hiyo kila kitu kinatokea kwa sababu ya kudra za Mwenyezi Mungu. Ehe, kwa hiyo huyo ni Momo. Kwa faida ya wasikilizaji ambao hawakubahatika kusikia interview yake Momo, na ndio hivyo alivyojibu. Basi baada ya hapo ndio kisanga kikaanzia hapo, heka heka zikaanzia hapo. Na jana kupitia ukurasa wa Zuchu wa Instagram, na imani mpaka sasa hivi bado hiyo ujumbe huo upo, amepiga kama jumbe mbili hivi pamoja akiambatanisha na picha ya Ricardo Momo.
Bado ipo.
Ehe, haya Salma, tupitishe kidogo kwa faida ya wasikilizaji.
Kwa faida ya msikilizaji ambaye labda hajapita huko Instagram.
Mm.
Anasema, embu naomba nitoe tamko.
Mm.
Sina haja ya kulazimisha mimi kuolewa na Nasibu.
Mm.
Ifike hatua mtafute vingine vya kuongea na kuhoji.
Mm.
Hana lazima hata ya kuwa na mimi.
Nenda taratibu, alikuwa na hasira, amechapia chapia sana.
Sijawahi kumshikia bastola ya kwenda kokote na anakoridhika.
Mm.
Maana naona mmeacha kazi za kufanya, kazi mpya kunidiscredit na kutafuta comments na like.
Kudiscredit ndio nini? Kizungu.
Yani kama kumshusha mtu yeye.
Kumshusha. Oh, okay.
Hii ni barua ya wazi kasema. Maana naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama. Watu wote, taasisi nzima, vipindi vyote. Ikitokea hata siku ya birthday, mtu birthday yake, mnatafuta tu namna ya kumuongelea. Kama rahisi sana kumng'ang'ania, ambieni hao mnaotaka awang'ang'anie, waende wakamng'ang'anie.
Mhm. Zuchu, eh?
Zuchu huyo.
Mhm.
Kubwa sijaliona, nazalio mamangu tayari ni maarufu.
Mm.
Hamuoni kumaliza redio wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo moja, jambo moja.
Mm. Mm.
Fanyeni hivi, mshaurini aniache, amuoe, muone kama nitamfuata na mabomu.
Mm. Mm.
Embu choreni mpaka sio nani.
Taratibu alikuwa na hasira, kwa hiyo hapo alikuwa anaandika kwa hasira, amekosea kosea sehemu nyingi tu.
Sio kutwa kujifanya mnanimudu.
Mm.
Sasa nasubiri nione, this time nitapeleka mbwa mahakamani. Kutwa ndoa, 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 hatuli vikashuka.
Mm. Atuli vikashuka. Kutwa ndoa ndoa ndoa, atuli vikashuka. Jumbe la pili bado.
Ndo hizo.
Ndio.
Ah, umepiga mbili kwa moja.
Zilikuwa mbili tu hizo.
Ah, Salma akawa tangaza taarifa habari hadi raha. Ukitaka kusubiri. Salma naye mbea mbea. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa Zuchu, lakini kuja kwetu sisi, kwani ka mention Mashamsham jamani,
Kuja kwetu.
Kasema taasisi.
mbona mention hata sisi kwani Wasafi Media
Taasisi.
Vipindi
vipindi vyote. Kabla sijaongea chochote, labda sijachagiza chochote, itoshe kusema kwa, ngoja kwanza ni hapo hapo kwenye masuala ya ndoa na vitu kama hivyo, tukumbuke ya nyuma Zuchu alipita Mashamsham, na miongoni mwa interview ambavyo Babu Idi na Hadija walimfanyia, hiki kipande pia naona kinatembea sana mitandaoni hivi sasa hivi. Tumsikize Zuchu kwa faida ya yule ambaye labda hakubahatika ama amesahau.
Mahusiano yenu sasa hivi ni muda gani?
Jamani babu hili tunaelekea uchumba sugu. Mume wangu sasa hivi tuna muda gani?
Haya tosi.
Alhamdulillah.
Miaka 4.
Miaka 4. Ndoa yangu kabisa.
Make jamani. Hebu mwambieni tajiri jamani.
Sasa Hadija ni muda mrefu.
Mlango wa pili
Sasa tunafikishiwa ujumbe tumwambie bosi.
Mimi naona tutengeneze t-shirt kampeni kama tunavyofanya kampeni zetu hapa.
Umeona yale mabango tunaweka mabango
Bosi mtoto wa watu. Kila akiingia bosi Watu wanazeeka.
jamani. Kila akiingia. Miaka 4.
Bosi miaka 4 ni uchumba sugu kila anapopita.
Bwana tajiri.
Ni wa kulazimishwa huyu.
Tajiri bwana sasa
wa kushurutishwa.
Maanko ameanza asubuhi.
Jamani.
Maanko alianza.
Uzuri wa mimi nimeshamwambia. Uzuri wa mimi nipo ndio Upande wa kiumeni yupo na mimi nishamwambia.
kikeni.
Mtume alisema nikahu min sunnati. Ndoa ni miongoni mwa sehemu ya sunna
ya sunna. Na ndoa ni kitu kizuri. Alafu kama miaka 4
maana yake tajiri ndugu upande wa kikeni hatutaki vitu vingi. Kwa hiyo uwezo anao sisi tuna.
Hautaki vitu vingi Zuchu, ndoa yako hutaki vitu vingi.
Kama kwenye harusi
wewe msikilize bi harusi.
Vitu vingi
nataka. Zuchu nataka nijue.
Bishana ndugu upande wa kikeni.
Vitu vingi nataka mdogo wangu.
Subiri kwa
tunataka vitu vingi kwenye hiyo ndoa.
Wewe unaonekana mahali yetu utakimbia nayo.
Huyu.
Tunarejea mitamboni.
Uchumba sugu na vitu vingi anataka. Bado tupo katika kampeni ya kumpigia kumwambia bosi wetu na hivi karibuni tushatuma management itengeneze ma t-shirt kwa ajili ya kampeni ya Zuchu, Diamond muoe Zuchu kama vile tulivyoagizwa, kwa sababu alipita na sio miezi mingi, ni juzi tu hapa, ilikuwa Boxing Day kama sijasahau mwaka jana, na aliomba sisi tumfanyie kampeni juu ya Diamond kupata kumuoa yeye. Ni jambo la heri, yani mtu anapoitaka heri basi lazima tuombe dua ili mambo yafanye nini? Zina si nzuri. Yani Zuchu anaitaka
lakini pia Juma, kitu kingine ndoa ni baina ya maongezi ya watu wawili. Kwa hiyo mimi nafikiri wao wenyewe watakaa watazungumza.
Watakaa watazungumza. Sisi tunanukuu kwa kile ambacho jana yeye amekiandika kama kwa taasisi. Nashindwa kuongea sana, labda angesema Mashamsham ama kipindi cha Mashamsham kwa sababu ni segment yangu, basi na mimi ningejua kuongelea Mashamsham kwa sababu kaisema taasisi, basi nitaachia uongozi wao watajua jinsi ya kujibu hili.
Kabisa.
Bado niwakumbushe Uncle Mambile super producer pia hakuishia hapo, ameweka sauti siku ya hina. Mlobahatika kufika pale nyumbani kwake Mbezi Beach Zuchu, siku ya hina kulikuwa kuna vitu vingi vinaendelea. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea vilivutia watu wengi pale wakati Zuchu anaingia ameshika kama chotezi inafuka moshi.
Wewe Maria jishikilie wewe.
Inafuka moshi. Tutadili naye baadaye. Anafuka moshi alafu akampigia video call bwana Diamond Platnumz, akaongea kwa video call. Hebu tusikie kwa, yani tunaenda ngazi bin ngazi, taratibu tutafika tu tunapotaka.
Mjomba amechacha amekuja juu harusini, wapi mahali mbona sisi hatujapata?
Tumechoka leo rudi. Zuchu. Umri unaenda sisi. Umri unaenda tumechoka.
Hii ilikuwa siku ya wazee wa minyama.
Sasa tumkumbushe Zuchu hivi kwa ile sauti huko usiku wa nini na Mambi kachanganya mambo. Sisi kama taasisi, yani tunakumbusha kwa sababu za ndani, ukisema za ndani maana nimeona hapo umegusia swala la mahakamani. Zuchu amesema kwamba atafikisha mtu mahakamani. Hii ni segment ya umbea na ndio maana kipindi kina segment nyingi. Yani hii segment ya umbea inagusa kila ambacho kinatokea katika mitandao ya kijamii. Hatukurupuki kutunga vichwani mwetu kwa sababu tu tujisikie kutunga. Na ndio maana tukiona taarifa ina ukakasi basi huaga tunampigia simu mhusika mwenyewe balance story ili tusiwe tunapendelea upande mmoja.
na tuna
Mashamsham Hii ni kwa wasikilizaji, mashabiki, labda tuseme labda otherwise mashabiki wa Zuchu ambao labda wamepanic, wamekuja kama viatu. Umeelewa?
Na wale wote ambao wanaongeaga mnaongea umbea tu.
Na wote Mnaongea umbea, mnaongea. Yaani iko hivi. Juzi tulimuongelea hapa Jacqueline Wolper na Lichi Mitindo. Wengine walimpigia simu mpaka asubuhi. Wao ndo wananipa na maidia na maumbea na manini na makila kitu. Tunamzungumzia kila mtu, kama tumetoka kumzungumzia Baba Levo na Koi Mzungu. Tukasema kesho lazima tusikie sauti ndio tutaidadavua kwa ukubwa.
Manake hatuwezi kuwazungumzia bila
Hatuwezi kulopoka lopoka bila kubalance story. Tunazungumzia watu tofauti. Kwa nini ikifika kuzungumzia swala la Zuchu, Zuchu huwaga lazima atuposti mitandaoni na kuja kupanic?
Huyu Babi ya Sultani Suleiman anasema tuje kumzungumzia Diamond. Serious kweli?
Diamond hapa tunampigia masubaru mwanzo mwisho, na hajawahi hata siku moja kutuposti labda kuandika jamani 1 2 3 4 5.
Kila siku.
Sisi huwaga tunapiga story, tuna balance story. Hatupendelei mtu.
Hamna upendeleo.
Na hakuna sehemu ambayo tumemsema vibaya Zuchu. Hakuna. Sisi tunaenda kwa kile, kwa sababu swali liloulizwa, nimeuliza swali la kawaida sana. Hata Momo kajibu kwa hekima ya kawaida sana. Na kila mtu alimsifia. Sasa sijui labda jana alikuwa na bad mood mwenyewe Zuchu, na ndio maana akaandika vile, na hata ukiona uandishi wake sio ule ambao tumeuzoea, alikuwa anakosea kosea kuandika. So nimwambie tu Zuchu, hii mara ya pili unakuja unaandika huko Instagram na nini, unaona kama tunakuwataka. Hapana Zuchu, relax my dear, mimi nakupenda sana. Yalopita si ndwele, maisha mengine yaendelee. Hii ni kazi, hapa nipo kazini, kiti hiki nimekikalia kwa sababu ya hii kazi ya umbea na hakuna kingine. Mimi some taarifa ya habari na kitu ambacho otherwise siwezi kutoa vitu ninavyovitoa vitu vipo mitandaoni. Siwezi kutoa vitu vya chini, Siwezi kutoa vitu vya kichwani ama vya ndani ambavyo labda pengine navijua nije kulopoka kwenye media.
Kichwani kwako, eh.
Hapana. Umenielewa vizuri? Nalipwa mshahara kwa sababu ya kazi hii.
Ndio.
Umenielewa vizuri? So mimi niseme tu kitu kimoja. Linapokuja swala la wewe, kwa sababu mwenyewe ndio umetuletea mitandaoni mdogo wangu, swala la ndoa, kuomba wewe kuolewa na bwana Diamond, riziki yako ikifika mdogo wangu utaolewa tu. Yaani Mungu akisema yes haipingiki. Yaani hakuna kama Mungu, na sisi wenyewe tunakuombea shufaa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, huyu bwana akuoe. Hata kesho asubuhi tuamke umevaa sherehe ya kijani.
Amina.
Tunakuombea heri mdogo wangu. Sio kwamba yani hakuna mtu anayekuombea baya. Yaani tuamke asubuhi tuone picha umevaa gauni la kijani, bwana yule kavaa kanzu na jambia hapa kiunoni.
Ana hagal.
Ana hagali juu kubwa nzuri sana. Basi labda umeona hakuna mtu anayeralisha zina. Umeona? Kwa hiyo Zuchu mdogo wangu, wewe ndio ulikuwa ukiongea kwenye media tofauti tofauti, na ndio maana tukakukumbusha kwa clip za nyuma kwamba kile unachokisema una uhakika nacho, kwamba sisi hatuna kitu content za kuoji. Kwa sababu content tunazo mpaka zinamwagika. Na sisi wenyewe pia tuliacha kukuongelea kwa sababu ulikataa mwenyewe tusikuongelee kwenye kipindi, tuliacha. Mambo yakaja yakaisha, na ndio maana mpaka sasa hivi tunakuongelea kwenye kipindi. Of course yetu tuweke sawa, kwa sababu sio sasa yeye akijisikia tu anaandika, akijisikia tu anaandika. Hapana, hii ni kazi na sisi tupo kazini. Sio kwamba tunakosa content, sisi tunaweza tukaongelea hata mchanga na jambo likaenda. Likaenda vile vile. Mchanga tu tukausifia basi na jambo likaenda. Kwa hiyo tukumbuke pia mdogo wangu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, punguza hasira, tunakupenda sana. Hayo matatizo yako, kama una matatizo na mwenzio, mpenzi wako, kama hamna matatizo, hayo ni mambo yenu wenyewe ya ndani, sisi hatuhusu kabisa, kwa sababu ulituletea mwenyewe kwenye media, tukufanyie kampeni, na kesho kutwa Jumatatu tutaanza kuvaa ma-t-shirt ya Diamond Moe Zuchu kama ulivyotutuma, tutaendelea kama kawaida. Tumkumbushe alienda mpaka kwa wazee wa minyama. Kwenda kwa wazee wa minyama ilikuwa ndo ufunguzi wa albamu yake, na wale wazee walimpigia tena kampeni ya Diamond Muoe Zuchu, Muoe Zuchu, lakini alichukua ile posti, aliposti Insta story yake na akacheka akatabasamu. Hasa nashangaa kampeni tena imebeuka kwa shubiri. Hebu tukumbuke kwa mzee wa minyama kwanza.
Mjomba amechacha amekuja juu harusini, wapi mahali mbona sisi hatujapata?
Tumechoka leo rudi.
Zuchu, umri unaenda Sisi tumechoka
Umri unaenda kufa bila kuwa chochote.
Na wataalamu wa afya wametoa maelekezo muda sahihi wa kupata uzazi.
Ndio huu.
Ndio huu. Na sio usubiri kwa miaka 40.
Kaka, nataka nimshike mguu shemeji.
Tumechoka, tunataka mahali
yetu.
Yaani hiyo ndio taarifa.
Hiyo ndio taarifa hiyo. Sisi ni wajomba bwana. Sisi nenda rudi, nenda rudi.
Kila siku bwana.
Umri hautusubiri.
Tumechoka.
Sasa tunasubiri Amko kutoka huko.
2025.
Bwana, sisi wajomba tunataka mahali.
Ndio.
Huu ndio ujumbe.
Na huo wimbo ndio tunaotoka nao.
Bwana wewe.
Ulipopiga mzee wa minyama nimemkumbuka Maulidi Kitenge. Lete boy boy bwana wewe.
Lete mahali, lete mahali kwa wajomba.
Hatari bwana wewe. Kwa hiyo bwana, kila la heri, inshallah na sisi tupo nyuma ili jambo zito, au sio? Na inshallah Mungu ajalie heri, au sio Juma?
Amina, amina.
Haya Juma, cha kumaliza ndugu.
Na cha kumaliza tu niseme kwamba niwaambie na mashabiki pia. Yani mashabiki wa Zuchu wapunguze visukari kwa sababu hii ni yetu sote na huu umbea ni wetu sote. Kama mnavyonipigiaga simu kwamba Juma umechelewa mashamsham, kamzungumzie mtu fulani, kwa sababu hata hao tunawazungumzia pia sio kwamba wanapenda habari zao ziende mitandaoni. Pia wana roho kama watu wengine walivyokuwa na roho. Tunamzungumzia Wolper, tunamzungumzia Woya, tunamzungumzia Wema, tunamzungumzia Diamond mwenyewe. Siku nyingine tunampiga Subaru, hata Isma mwenyewe tunampiga Subaru vile vile wakizingua, tunamsifia. Ndio maana Mambi yupo kwa sababu ya kupiga simu. Hatuwezi kwenda hewani pasipo kubalance story ya mtu. Kwa hiyo hapa ni kazini kwangu. Kwa hiyo kama hiyo barua inakuja ije kwa taasisi, sio kwa Juma Lokole. Mimi nimemaliza, I'm out. Sef bin Hali, Jumatatu tunaanza kampeni. Diamond Mwe Zuchu kama tulivyoagizwa, labda ipigwe simu ya kusitishwa, msiendelee na kampeni, lakini tumeombwa kampeni, basi kampeni itaendelea. Hadha, wasalamu alaikum. Kama kuna wadhamini wote nakaribishwa mashamsham.